Listen, listen. I want you to count.
You want to?
Count. Asante Mr. Speaker kwa kunipea hii fursa. Mimi kwanza nataka nishukuru wanabunge wote wale ambao wamekuja kusikiliza mjadala ya leo. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027 to be elected 2027. Siwezi ona uoga ya kusema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga ni rafiki yangu. Mimi ni memba ya ODM. Mimi huwezi nitenganisha na ODM. Wewe utapiga hapo kelele, lakini mwenye chama ya ODM, founder ya ODM ni Raila Odinga. Wewe piga hapo kelele, Raila Odinga ndiye anaweza nifukuza ODM enda, na akinifukuza nitaenda DAP. Niko na ndugu yangu kule, ujue hivyo, niko na nyumba yetu ya kuingia.
Uko na plani B?
Mkinifukuza ODM naenda DAP, mjue hivyo. Mr. Speaker, nataka kushukuru kwanza, nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu jana niliongea na yeye nikamwambia niko na sherehe nyumbani na amenisupport. Kama Raila adui wangu angenisupport, kama ananichukia angenisupport. Jiulize kwa akili yako, jiulize wewe ambao unakuja hapa kunipiga kwa hii floor, jiulize kama Raila ananichukia anaweza kunitumia pesa ya sherehe. Saa 2:10 Raila alikuwa ametuma pesa ya sherehe kule nyumbani.
Pesa ngapi?
Nikwambie ndio ufanye nini? Hiyo ni yangu na Raila Odinga.
Speaker.
Mr. Speaker, mimi nilikuwa tunashukuru Raila Odinga kwa kuwa mtu mzuri kwangu. I'm standard 8 right now. Mr. Speaker, mimi mtu akinisupport lazima niseme mtu amenisupport. Naingia kwa mada. Nimeona mbunge mwenzangu amekuwa hapa akiongea mambo mingi ya hewa. Jana nilikuwa hapa, I think mada saa hii, mada hili inaendelea Kenya mzima ni Ruto must go home. Hiyo ndio inaendelea, na tusidanganyane. Wakenya wamekubali Ruto must go home. Hata nyoka ikisimama itapeleka Ruto nyumbani. Nyoka, nyoka, wacha mende kunguni, itapeleka Ruto wapi? Jana nilisema hapa nikiwa kwa hii bunge, ajenda yetu number 1 ni Ruto must go home. Tukishachukua serikali ndio tunaunda sisi wenyewe. And Mr. Speaker, unapoangalia venye nchi inaenda, hata Ruto mwenyewe jana akiwa pale Ikulu alisema ya kwamba wale wananchi ambao wanakaa diaspora wanasupport uchumi ya Kenya 46%, ingawaje alisahau tu kusema 80% kwa sababu yeye ni muongo, aliogopa kusema hiyo. Mr. Speaker, nataka niongelee kwa mada moja tu ya maandamano ya kesho. Katiba yetu ya Kenya imeruhusu kila Mkenya kuandamana. Nani? Nani? Tafadhali kuwa mtu ambaye umesoma. Mimi wanasema hapa Mr. Speaker bila uoga, kwa hii bunge watu wenye hawajasoma ndio wako na akili kuliko wale hawajasoma. Wale hawajasoma ndio kumbafu. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Maandamano ya kesho, katiba yetu ya Kenya inaruhusu watu kuandamana.
Umesema nini?
Na nimeona kuna yule mjinga yule anatoka Kisii, Osoro, kumbavu ya mtu. Kuna mwingine anatoka huko Eldoret. Don't me give me a time when I'm speak. Kuna yule anaitwa mbunge wa anaitwa Kamkamete, hata jina yake ni ngumu.
Kamgeti.
Kamgeti. Kamgeti amesema ya kwamba wale maGen Z wataenda maandamano, waambie wazazi yao bye bye.
But mimi nataka niambie Kamket na niambie Osoro ya kwamba kesho mtu yoyote akipigwa risasi, kesho Gen Z akipigwa risasi, Kamket na Osoro, nyinyi watu wawili ndio mtakuwa responsibility ya ICC. Mr. Speaker, Mr. Speaker, when I'm summarize, nataka niambie wale watu ambao wanajipiga kifua wako. Mr. Speaker, hata kama kizungu yangu ni broken, usinilaumu mimi, laumu wazazi wangu. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, katiba yetu ya Kenya imeruhusu maandamano ya amani, na hawa vijana wanasema wanaenda maandamano kwa sababu wanaadhimisha mwaka moja tangu vijana wa Gen Z 60 wapigwe risasi. Na nimeona watu wamepanga goons, gunzi, gunzi, magunzi. Wengine wako kule Kisumu. Yule mtu wa Kisumu anaitwa Broka yule. Kuna mwingine amesoma huko press ingine ya ujinga, amesema hakuna maandamano huko. Kuna hapa mwingine yule mwenye anatomba matako anaitwa Gaucho, anatumika. Nataka niseme hivi Mr. Speaker, ya kwamba kesho maandamano itakuwa, mimi nitakuwa nao kiroho. But kimwili nitakuwa kwa nyumba. Kuna pesa. Speaker! Speaker! Nani kama ya Nuru. Siku moja nitakung'oa hiyo meno, sikudanganyi. Unaona mimi?
Nuru, don't engage. Proceed. Proceed, achana na
Sasa Speaker, mimi nataka niseme hivi. Kesho naomba Wakenya waende maandamano ya amani, na ukishamaliza maandamano turudi kwa nyumba. Tunaenda kuhakikisha mshumaa. Mimi nimenunua mishumaa kandoli 6 iko kwa nyumba yangu. Kesho naenda hapo Bisenda roundabout, napanga mishumaa kwa hiyo roundabout yote, box 6, ninahakisha na wacha ikiwaka, naenda kwa nyumba yangu. Thank you very much, Mr. Speaker.
Mike, Nuru.